A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutazungumzia sababu zinazomfanya mtoto wa nje ya ndoa kutokurithi. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yetu ameisifia kuwa ni dini ya uadilifu. Lakini watu wengi wanauliza au wanajiuliza, kwa nini mtoto wa nje ya ndoa hastahiki kurithi? Je, hapa hatuoni uonevu? Lakini sisi tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kumuonea mtu yoyote. Kwa hiyo leo tutazitaja hizi sababu ili tujue kwa nini mtoto wa nje ya ndoa harithi. Kwanza, je, ni nani huyu mtoto wa nje ya ndoa? Mtoto wa nje ya ndoa ni yule mtoto ambaye mbegu zake za uzazi zimepatikana kabla ya ndoa, hata kama baada yake ikafanyika ndoa au isipofanyika ndoa. Mfano, mwanamme amempa ujauzito mwanamke halafu akaoana, basi huyu mtoto atakayezaliwa hapa tunasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Au mwanamme amempa ujauzito mwanamke halafu hajamuoa, basi vile vile huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Tofauti na yule ambaye mbegu zake za uzazi zimepatikana ndani ya ndoa halafu huyu mwanamke akaachwa, basi huyu tunasema huyu mtoto yupo ndani ya ndoa. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zinazomfanya mtoto wa nje ya ndoa asirithi ni kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ayyuma rajulin ahara bihurratin au amatin falwaladu waladu zina la yarithu wala yurathu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu yoyote au kijana yoyote atakayemuingilia au atakayempa ujauzito mwanamke yoyote alokuwa yupo huru au mtumwa, basi mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa nje ya ndoa. La yarithu, hatorisi, wala yurathu, na wala hatorithiwa. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja ameshasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa hatorithi na wala hatomrithi mtu mwingine, yani babake. Vile vile sababu ya pili tunajua min asbabil irthi an-nasabu, miongoni mwa sababu za kurithi mtu ni nasabu. Na huyu mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa tunasema faqada sababan min asbabil irthi, amepoteza sababu miongoni mwa sababu za kurithi. Kwa sababu ili akuwemo katika nasabu ni lazima ipatikane ndoa kwanza, halafu ndipo apatikane mtoto. Sio apatikane mtoto kwanza halafu baada yake ndo ije ndoa. Lazima ipatikane ndoa kwanza halafu baadaye ndipo apatikane mtoto. Kwa hiyo hapa mtoto wa nje ya ndoa harithi kwa sababu amepoteza sababu miongoni mwa sababu za kurithi. Na vile vile ama sababu ya tatu ambayo inamfanya mtoto wa nje ya ndoa asirithi ni ugumu wa kumtambua huyu mtoto, kama je, huyu ni mtoto wake kweli au sio kweli. Kwa sababu je, tutamjuaje kama huyu ni mtoto wa halali, yani ni mtoto wake yule kijana au yule mwanamme, tutamjuaje? Kwa sababu Waislamu wamesema endapo mtoto yote akizaliwa, baba mzazi akiwa anamkataa, basi lazima afanye laan, na hii ipo katika sheria. Lakini kama hajafanya laani, maana yake anakubali huyu mtoto ni wake. Sasa huyu mtoto wa nje ya ndoa akija, tutamjuaje kama huyu mtoto ni wake, wakati sisi tutapata ugumu wa kumtambua? Tukisema kufanana, hii tunasema ni sababu iliyokuwa dhaifu, kwa sababu kuna viumbe tujalie, tunasema wale Wachina wamefanana sana. Sasa je, tuseme kama hawa wamefanana wote ni ndugu? Haiwezekani wakawa ndugu. Kwa hiyo ufanano sio sababu ya kusema huyu ni babake. Na vile vile mimi na wewe ni mara ngapi tunamshika mtu njiani, tunamshtua, tunafikiria ni mtu fulani, lakini anapogeuka tunaona kwamba yule mtu ni sie, na tunastaajabu, tunasema ah, nilikufananisha, kwa hiyo samahani sana. Kwa hiyo tunaona mfanano hapa. Kwa hiyo tunakuwa kuna ugumu wa kumtambua yule mtoto.
Na vile vile kuna baadhi ya watu labda atasema so ipo DNA, tutaangalia. Tunasema chombo chochote ambacho kimeletwa na mwanadamu basi hakina 100% ya kufanya kazi yake kwa ukamilifu. Mara ngapi DNA inawakataa watoto waliozaliwa na mama yule yule ambao wao, au hii DNA inathibitisha kwamba sio mtoto wa kwake. Kwa hiyo hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, ugumu wa kugawa ile mirathi. Laiti tukisema mtoto wa nje ya ndoa tunamrithisha, basi itachukua muda wa kugawa ile mirathi. Kwa mfano, mtu anaishi Zanzibar, lakini mwaka 2010 alienda kutembea Marekani, mara 2015 alienda kutembea Morogoro. Sasa tukitaka kugawa mirathi ni lazima sisi tuanze kupita nchi moja moja, tujiulize au tuwaulize wale watu, je, huku hajaacha mtoto wa nje ya ndoa? Na kama kaacha itabidi aje, kama kaacha Morogoro, ameacha Marekani na sehemu nyingine. Sasa hapa tutakuwa pana ugumu wa kugawa ile mirathi. Itafika wakati tutakuja kugawa mirathi na watu wengine pia hatujawapata. Kwa hiyo hapa tunaona kuna ugumu wa kugawa ile mirathi. Kwa sababu hii ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kwamba mtoto wa nje ya ndoa asirithi. Na vile vile sababu nyingine ambayo ni ya tano, kuwaadhibu wale watoto wa halali. Endapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angesema mtoto wa nje ya ndoa arithi, basi tungewaadhibu wale watoto waliokuwa wa halali. Kama tulivyosema, itabidi ipite miaka takriban 5 tuwatafute watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Hawa watoto wa halali wanasubiri tu wapatikane watoto ili mali igaiwe. Kwa hiyo hapa tungekuwa tunawaadhibu. Na tumalizie labda sababu ya sita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Mwenyezi Mungu zina ameshaita fahisha, manake ni dhambi. Hivi kwa nini Mwenyezi Mungu kitu kashakiita ni dhambi halafu baadaye kilete faida? Itakuwa haingii akilini. Kitu ni dhambi, baadaye kilete faida, haingii akilini. Kwa hiyo ndiyo maana tukaamrishwa kwamba mtoto wa nje ya ndoa harithi. Na laiti ingekuwa na rithi, basi mtu angeona kwa nini mimi nisizini na wanawake wengi, ili apate watoto, wale watoto ambao baadaye yeye atakuwa pia na warithi. Ndiyo maana wale ambao wameoa wana watoto wawili au watatu wangekuwa na wao wanatamani wazini ili wapate watoto wa nje wao wengi, endapo watakapokufa basi wapate kurithi. Kwa hiyo sababu hizi zote sita Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliziangalia, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha kwamba mtoto wa nje ya ndoa asirithi. Na labda wale ambao wanasema mtoto wa nje ya ndoa anaonewa, labda tunawaambia ili mtu aonewe kitu ni lazima kiwe chake, halafu tukichukua tusimpe, hapa ndipo tunakuwa tunamuonea. Lakini hii mali inayoachwa na mzazi wake sio ya kwake yeye, kwa hiyo hatumuonei kwa sababu hatujachukua mali yake. Hiyo ni sababu ya mwanzo. Na sababu ya pili, kama tunasema mtoto wa nje ya ndoa tunakuwa au anakuwa yeye kama tunamdhulumu, sio haki. Kwa nini hatusemi na baba na yeye tunamdhulumu? Kwa sababu na baba harithi vile vile, kwa sababu Mtume amesema la yarithu wala yurathu, harithi wala harithiwi. Suluhisho kwa yoyote ambaye atakuwa ana mtoto wa nje ya ndoa, basi inatakiwa kwanza amwachie wasia, ili anapoondoka duniani basi ule wasia uweze kumfaa yule mtoto wa nje ya ndoa. Na vile vile miongoni mwa mambo mazuri ni kumpa elimu, japokuwa yule mtoto ni mtoto wa nje ya ndoa, basi ampe elimu ambayo itamfaa hapa duniani na kesho akhera. Na vile vile ni kumlea vizuri, kumlea katika maadili yaliyokuwa mema, ili apate kumfaa hapa duniani na kesho akhera. Na vile vile tunamalizia kwa wale ambao waliteleza, waliozini, basi wanatakiwa watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote mazali mwanadamu hajaondoka duniani, kama alivyosema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Wanaktafi bihadha alqadari, wassalamu alaikum, shukran wa barakallahu fikum.